Kama kawaida ni Murinda Tade
Aha. Aha.
katika studio zetu za Iko EAC TV.
Mhm.
Juzi tumekuwa na Patrick.
Mhm. Yeah.
Aha, tena jitambulisha, ina shida.
Mimi naitwa Patrick GM.
Patrick GM.
Eh.
Ni sawa. Katika pati ya kwanza tulikuwa tunazungumzia kuhusu mambo na ni nani mke mzuri.
Aha. Aha.
Aha, tumeweza kufika hapa
Aha.
katika kipindi chetu kingine. Aha, hapa tunasema tunaulizwa maswali. Tumerudi hapo.
Mm.
Aha, unaweza juaje mke mzuri?
Aha. Mke mzuri, kitu ya kwanza, mke mzuri ni yule anakusikiliza. Huyo ndio mke mzuri. Mke mubaya ni yule hasikilizi wewe, na shingo hairuki kichwa, na ukiona imeanza kuruka kichwa, ujue hiyo boma iko chini. Na ninasema bibi mubaya utamjua na yale matendo anakufanyia, si ndio? Tunaona mabibi wengi wamekataa wazee wao. Huyo bibi si mzuri. Mzee anafanya kazi huko, yeye anakuja, akikuja jioni, hata akijaribu kupembeleza bibi yake, bibi hataki kusikia hiyo maneno, si ndio? Na sasa tukiangalia vizuri tunaona huyo bibi si mzuri. Bibi yule mzuri, bibi yule mzuri ni yule anasikiliza mzee, anasikiliza maneno yote mpaka anza anaitoa kwa kichwa, yeye anamrudishi.
Anamrudishia.
Kuna mahali Biblia imesema watu wasifanye hiyo maneno wakati yule bibi ako pande ile ingine, si ndio? Hiyo Mungu amechange. Sawa. Na sasa tukiangalia vizuri, huyu bibi hata akuwe hana hiyo maneno, alikataa mzee. Je, mzee watafanya nini? Akijaribu kumpembeleza yeye amekataa. Na kuna wazee, mimi kuna wazee nimeona wamevumilia sana, wakavumilia, wakavumilia. Akisikia mzee ameangukia, hiyo maneno ni mzuri. Hata hakukuja kumpembeleza, atakuta hata tuguo amechange, amevaa ile tuguo cha ukimwangalia unaona hapa ni sawa, si ndio? Kukienda kushikane yeye anakataa. Kwa hivyo huyo bibi si mzuri. Bibi yule mzuri, hata kukiwa na shida, tabu ya aina gani, isipokuwa ni mgonjwa, hiyo maneno Mungu ameweka ifanywe. Ukienda mahali ifanywe hiyo maneno yote ifanywe. Kwani wewe ulitoka wapi? Ulitoka kwa hiyo maneno? Si hiyo ni furaha? Ne mama yako akafurahia juu ya kukuzaa. Nawe saa hii unafurahia juu wewe uko na bibi na uko na watoto, unafurahia watoto wako walitoka wapi? Kwa hivyo mimi naweza nasema yule bibi mzuri anasikiliza mzee wake kabisa, maneno yake yote anamsikiliza. Akikuja jioni yeye anamuuliza swali mbili nini, Sawa? Utakula ama utakula chakula ama utaenda bafu kuoga, si ndio? Hiyo ndio maneno ile mzuri. Na huyo bibi ni mzuri.
Mzuri.
Huyo bibi ni mzuri. Bibi yule mbaya haulizagi mtu kitu. Hata utamkuta kwa kiti amelala hapo. Ukienda kulala amekatalia kwa kiti. Utamsukuma ni mtoto umpeleke kwa akalale? Hapana. Huyo bibi si mzuri. Yule bibi mzuri ni yule ukimwambia hivi fanya hivi, yeye anafanya. Akikwambia sitafanya, yeye anakwambia unamuuliza kwa nini, yeye anakwambia ni kwa nini.
Na hiyo ndio ndoa mzuri.
Mhm.
Ule bibi mbaya hafanyagi hiyo maneno. Yeye anakaa hivyo, yeye anakuuliza akiwa ni Kamau ananiambia, akiwa ni James ananiambia ni sawa. Unamuuliza James anakujia wapi?
Yaani anajali. Hajali.
Hajali, huyu hajali.
Mhm.
Anakaanga kwake kama wandoleko hivi. Anakaa hivi tu.
Mm. Mhm.
Kimweza ule nikamwambia,
Mhm.
Wakati ule umekuja umepanga pesa kwa kibeti, unaona mtu mwingine, hi, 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 hi.
Mm.
Haki mzee wangu umejaribu.
Mm.
Pesa ikiwa kwa kibeti.
Kwa kibeti.
Kwa hivyo huyu bibi si mzuri, yeye anaangaliaga mafuno.
Mm.
Pesa kwa mfuko imetokea.
Ehe.
Huyu mzee wangu ako na pesa.
Mm.
Hapo ndio mkipelekana anasema sitakagi mchezo na huyu mzee wangu.
Mm.
Sikiza. Kuna wengine wanauliza
Mm.
wataenda lini kwa bibi yake wakapeleke mali.
Mhm.
Na si vibaya kupeleka mali, lakini huyu bibi anakulaga kila kitu, anakula kila kitu yote.
Mm. Mhm.
Ukimletea hii anakula, ukimwambia weka hii, yeye anakula. Ukimwachia 20,000 ama 30, ukimuuliza wapi zile pesa, si nilitumia mama yangu imebakia 5,000.
Mm. Mm.
Na mlikuwa mkipanga kwenda. Huyo bibi si mzuri, hakusiki. Unajua mzee analiaga dakika ya mwisho.
Mhm.
Juu mzee, Biblia inasema hata yule unalaga kifuani mwake usimwambie siri zako.
Mm. Mm.
Unaona watu wengi ukiwapea siri zako,
Mm.
upendo unateremka kama maji.
Mhm. Mm.
Na ndio unaona watu wakishindwa na la kufanya wanakaa hivi tu kwa nyumba, kukaa hivi tu, hakuna kitu kingine.
Mm. Mm.
Yeye bibi ukimuuliza sasa tutakula nini? Hata wewe si ujue.
Mm. Hashughuliki.
Mama yako akikuja kutoka ushago hashughuliki, lakini mama yake akikuja anamshughulikia.
Mm. Mm.
Huyo si bibi mzuri. Bibi mzuri haletagi madharau.
Mm.
Bibi mzuri haonesagi watu wamekasirika. Mambo ya nyumba unaitoa, unajua mambo yana huko ndani, iachwe ndani.
Mhm.
Yaije itolewe nje.
Mhm.
Kuna bibi anatoa mambo yake ya siri za ndani za mzee.
Mm.
Ukiona bibi anaonyeshana suruali ya mzee ama mzee amejipupulia ama anaonyeshana, ujue huyo si bibi mzuri.
Mm.
Bibi mzuri ni kuficha hii maneno.
Mm. Maneno.
Watu wengi mabibi, ficheni wazee wenu mkiwa mnawapenda.
Mm.
Ukiwa uliolewa juu ya upendo na upendo imekosa, kaeni chini muongee.
Mm.
Mkikataa kuongea, hii ndoa
Taanguka.
Na unaona mzee anatoka hapo, yeye anajaribu kubembeleza, anakwambia siku fulani tutaenda kwetu.
Mm. Mm.
Unamwambia kwa nini tusiende kwetu?
Mhm.
Sasa lazima uangalie huyu bibi.
Mm.
Huyo bibi mzuri ukimwambia hivi anakuambianga hivi tutaenda.
Mm.
Hata ukisema tuende kesho
Tutaenda.
tutaenda. Na asikilize. Na bibi mzuri ni wa kunyamazia ndani.
Mhm.
Lakini akinyamaza siku moja mbili ya tatu anakuambia sasa mimi niko na shida.
Mhm.
Na nyinyi mabibi, mkiwa na shida ambieni wazee wenu.
Mm. Mm.
Mwambie niko na hii, niko na hii.
Mm.
Niliona bibi mwingine hapa alilipiwa na mzee wake pesa ya chama, alibeba 40,000.
Mm.
Na baada ya kuambia huyo mzee wake, alikuta wanawake huko kwake.
Mhm.
Akauliza ni nini?
Mm.
Bibi akamwambia sasa nilikuwa nimekopa na hukuniambia. Najua alimpenda. Hakuingia kwa nyumba, alienda kwa banki akamtolea 40,000.
40.
Juu anampenda.
Mm.
Naye bibi alibeba bila kuambia mzee.
Mm. Oh, yeah.
Unaona?
Mm.
Niliona watu ukiwa ni pesa unaenda kubeba mahali, Ambia mzee.
Mm. Mm. Communication yani.
Communication ni mzuri.
Mawasiliano mzuri.
Na ukiona bibi anafanya na mambo ya kidani, Hakusikilizi na hakupendi.
Mm.
Bibi mzuri. Kwa nini unashikwa na homa unaambia mzee niko na homa? Na unakohoa na kuuliza
Ni vile mna communicate kwa kila jambo.
Kwa nini hii hamcommunicate na mambo ya kubeba pesa nini? Juu uko na madharau na uko ndani. Kwa akili kuko na madharau. Na unajua madharau ni baya sana. Tukiwa tunaenda safari moja, lazima tusikilizane.
Tuko kwa safari moja.
Tuko kwa safari moja. Tuko kwa ndoa moja. Hata mzee akiwa amelemewa, lazima msikilizane. Mwambiane. Unajua mkuki moja ni mzuri kuliko mikuki 10 yenye iko kwa kichaka.
10.
Sawa? Na ndio naona sasa nasema ukiwa wewe ni pastor, lazima bibi yako ashibe pande zote. Usiseme wewe ni pastor tunajua shida kwa kanisa maombi. Hapana.
Yeah, asante sana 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 sana, lakini yeah, tumeweza kujua vile mtu anaweza jua mke mzuri. Yeah, na tutazidi bado kusoma mengi kuhusu masuala ya ndoa. Tumeshukuru sana.
Asante.